Na lilitoka wapi jina la Yesu? Ndio pale niko nawaambia kwamba sisi hatuja kukritikia kitu, tunawaambia ukweli. Haleluya.
Amen, amen.
Wenyewe wanasema kwamba Yesu ndo mtoto wa Mungu na Yesu ndo Mungu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sisi tunasema kwamba Yehoshua ndiye mwana wa Elohime na yeye ndo Elohime mwenyewe. Hii inashuhudiwa katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Hebu sema, fungua tuseme.
Yohana sura ya kwanza.
Ninapoongea hivi wengine wanaanza kuguna. Haibabo hiyo iba antikristo. Haleluya.
Amen, amen.
Mnaishi kwa kukariri. Mnaishi kwa kukariri. Tatasho olo abile nno nongelo kwela no. Haleluya.
Amen.
Sema Yohana 1:1 hadi 3 nasema nini?
Hapo mwanzo neno alikuwako,
Hapo mwanzo neno alikuwapo,
na neno alikuwa pamoja na Elohim, na neno alikuwa Elohim.
na neno alikuwa Elohime. Hapo mwanzo samani, hapo mwanzo palikuwepo neno, na neno alikuwa Mungu, na neno alikuwa pamoja na Mungu.
Hapo
Haleluya.
Amen.
Si ndio hivyo?
Ndio hivyo.
Wale wanaosoma kitabu, si ndio hivyo? Hamkubali? Endelea.
Hapo mwanzo neno alikuwako kwa Mungu,
Neno alikuwako kwa Mungu,
na neno alikuwa pamoja na Mungu,
na neno alikuwa pamoja na Mungu, na neno alikuwa Mungu.
na neno alikuwa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa neno ni nani? Neno ni nani? Twende kwa upande wa nyinyi wengine. Mnasema neno ni Yesu. Yesu alikuwa pamoja na Mungu, Yesu alikuwa Mungu, na hakuna kitu kilichofanyika pasipo yeye Yesu. Haleluya.
Amen.
Ina maana neno lilivaa mwili. Mungu alivaa mwili. Haleluya.
Amen. Amen.
Maana Yesu, si tunasema kwamba Yesu alizaliwa, si alikuwa mwanadamu? Sasa kama unasema Yesu alikuwa pamoja na Mungu, Yesu alikuwa Mungu, na Yesu alikuwa yeye, hakuna kitu kilichofanyika pasipo yeye, na kila kitu kilifanyika yeye alikuwepo, kwa sababu yeye ni Mungu. Ina maana huyo Mungu alikuja kuvaa mwili, akaonekana, akaitwa Yesu. Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba munitege sikio, kwa sababu kama wewe utapiga sikio vizuri, utakwenda kuelewa, utakwenda kuelewa ile masuala ya kukariri, masuala ya hisia ambayo unaishi ndani, itakutoka hapa, utatoka tu, itakutoka, utafikiria nyumbani kwako eli apendwale eli abenebene. Haleluya.
Amen.
Yehoshua ambaye nyinyi mnaita Yesu ni Mungu, anafika hapa ulimwenguni, anavaa mwili, tunamuita Yesu. Na huyo huyo ndo tunasema ndo njia inayotufikisha huko mbinguni. Maana alisema mimi ndimi njia, alijitapa yeye. Ina maana ukimfuata yeye unafika mbinguni. Sema amen.
Amen.
Sasa huyu hiyo neno ambaye ilipata mwili ilikujaje kuonekana anakuwa ni Yesu? Alikujaje kuonekana hapo ulimwenguni akasema kwamba yeye ni Yesu? Haleluya.
Amen.
Twende Yohana 6:37 hadi 42.
6:37.
Ndiyo.
Mama totenda miomo lumbaka uno mwana aya tashika itaimu awana vitu byose tatwikilele Mungu ashampangila ye witumiila jamii yose y'Abakongomani beno na mwami wa Mulungu ino china nikyo buchi bwapendeki kile mbuni nikimuishiki ebu wiyo mina binachi ebu wiyo mina binachi yana mboka ine imwane chumbe wae nomboka naye naunda nitambulishe mpaka naunga bashimwenda ano batenda mibwebo bali bashimwenda mwana wabwale nshimwenda naine nile nshinyaka tamule na bake.
Asante. Ndi.
Sieta beno batana twakanyamanga obanda nono mwalo wachoto watelecha. Naye neshishi bentenji manga mmeno
Lakini tamutende ni serikali ya
sisenga nabe numwenda maike tu Biblia mwanzo mpaka mwaitola mwisho. Kwa hiyo nokaribisha wane msoshi wechumbe wane odezone ale yano hata ngoha njana vivele visato vya shitende hapana motenda nivo serikali ya shisenga. Beno na muwa miomo ni weti.
Eh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Karibu.
Amen, amen. Mama Dezone.
Beno niwechi mwalose niwechi
Okay.
sibe nabanga itenda lumbaka katonda ke ichosha batu
Sana.
tole moendana na muda na kama tumwendana na muda kaende bile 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 enile motaka iwela mwalo wa batu base bale ano ele nibo tolole otwachule tololo mbele tololo numa na tolole na muda otole na olono lusuku mpaka batu bale motenda maadili maho Teresa na mano maadili mateleza bale bana bale mumatu anchetu numba betu ameto na ponga. Shieta enile motaka niongee kwa ufupi sana. Nataka kuongea kitu kimoja kwa ufupi, kuangalilia mivalio ya watoto wetu, watoto wa kike na watoto wa kiume. Sasa tuangalie hawa watoto wetu, na wenyewe watakuwa wana familia, wenyewe wataolewa na kuoa, watakapozaa zile familia zao watazifunza nini? Yeye kama alikuwa hajue kuvaa, anavaa mivalio ya kushangaza watu, kizazi chake atakiambia nini? Kwa hiyo vina vele vyangene totango jaribu tojaribu wiyo tolo numa.
Amena, amena. Amena. Amena.
Haleluya.
Amena.
Inawezekana iba mwana achuula na achulishibwa chenge na jirani na aule na chenge. Amen. Achula tuna chenge wa mwabo. Haleluya. Amen. Ili kwamba mwatu apilichana. Apilichana manga. Na ishile wakati sasa ya mwana ashili ya ule ya mwana.
Ndio.
Haleluya. Moshi na moshi toteke mato.
Ndio.
Ile topenda betu mtima. Mbakana shile yetu tutakuatilishibwa. Haleluya.
Amen.
Msamani tusimbu. Waumini tusimbu.
Makwe. Nabala kwa mimi hapa.
Mtoto mchato bwela bile.